Usajili umetamatika, kila klabu kutokea hapa nyumbani Tanzania tumeona namna ambavyo imefanya usajili wake kiutofauti tofauti na namna ya uwezo wa wachezaji waliosajiliwa kwa klabu zote bingwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa ni usajili ulikuwa wa kibabe kabisa na usajili fulani wa utofauti nje ya mawazo na fikra ambazo watu wameweza kuzifikiria. Ukiangalia timu ya Simba Sports Club imefanya usajili wa kuondoa baadhi ya wachezaji na kuleta wachezaji vijana ambao damu zinachemka. Tunaona wakiupiga mpira ni wanaupiga kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa timu ya Young Africans, wana Jangwani nao pia wamejitahidi kuongeza baadhi ya vipengele ama sehemu ambazo hazikukaa sawa kuzifiksi na kuziweka sawa. Tumeona amemchukua mchezaji Chama kutoka kwa mahasimu wao Simba, lakini pia bado timu yao ina strengths kubwa sana. Wachezaji wanaendelea kukipiga kama kawaida. Sasa kubwa ambalo limezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kulikuwa kuna tetesi la swala la Feisal Salum Abdallah kuweza kusajiliwa klabuni Simba, na walikuwa wakisubiri kwa hamu sana mashabiki wa timu hiyo, lakini kwa sasa hivi bwana, imeonekana kama Feisal Salum Abdallah huenda akasajiliwa kwa dirisha dogo, kwa sababu msimu ule uliopita wachezaji walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kumuona mchezaji mwenzao Feisal akitua pale klabuni katika kukipiga na kusaidiana kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea vizuri. Lakini sio tu wachezaji, hata mashabiki wakereketwa wa timu hiyo ya Simba Sports Club walikuwa wakiwa na hitaji kubwa sana la kumtaka Feisal Salum Abdallah au ni miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo ili kusaidia timu yao na kuziba mapengo ya kina Chama na wachezaji wengine ambao walikuwa wakifanya vizuri hapo klabuni. Isitoshe tu kusema kwamba kocha wa Simba Sports Club Fadlu, ambaye sasa hivi amekuwa akionyesha jitihada zake kubwa kuhakikisha kwamba ana improve team na kuifikisha zaidi mbele kwenye michuano mbalimbali, kwa sababu Simba ina rekodi za kipekee sana. Ukitazama ni timu ambayo imejitahidi kwa misimu ya nyuma, lakini misimu hii hapa hii tumeona Yanga wamekuwa wakishikilia nafasi kinganganga, hawataki kuachia mikono Simba waweze kuwapiku kirahisi rahisi. Sasa kocha Fadlu yeye wacha tuone namna ambavyo atakaokuja na mbinu zake mpya katika kuhakikisha kwamba anaendeleza timu ya Simba Sports Club inarudi kwenye mfumo wake, lakini pia hata kufanya vizuri zaidi hata ya vile ambavyo ilivyokuwa ikifanya mwanzoni. Sasa moja wapo ya majadiliano ambayo kocha Fadlu ameweza kuyafanya, amedai kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao amewafuatilia kwa muda mrefu na ameona na kuthibitisha, lakini pia na kupenda uwezo wake mkubwa anapokuwa dimbani akikipiga. Soka lake linafanana na soka la baadhi ya wachezaji ambao alishawahi kuwafunza huko miaka ya nyuma. Hivyo basi anaona Feisal atakapoweza kuunganishwa na timu ya Simba Sports Club atakuwa ni mchezaji mzuri sana na atahakikisha kwamba atamfikisha kuliko alipokuwa.